South Africa kumekuwa kimya sana na sio jambo la kawaida kabisa. Hapa namzungumzia Zari pamoja na watoto wake, hawa watoto wa familia Diamond Platnumz, Tiffah pamoja na Nillan. Kwa mapenzi waliokuwa nayo kwenye hii familia, kumpenda baba yao, kuwapenda ndugu wa upande wa baba yao, ikiwemo Bibi Esma Platnumz, Antiayo pamoja na Taraji na Tahia na wote wanaoiunganisha ama na wote walioko ndani ya familia Diamond Platnumz, isingetarajiwa hawa watoto ama na mama yao kuwa kimya katika juma hili ama katika siku ile njema ya bibi yao. Miaka yote iliyopita tulikuwa tunashuhudia mengi sana, endapo ikifika birthday ya Mama Dangote, endapo ikifika birthday ya Esma, endapo ikifika birthday ya baba mwenyewe Diamond Platnumz. Lakini this time mbona mambo yamebadilika? Mbona yani zile shamra shamra kutoka South Africa kuja huku, hata kama wako mbali, kuna namna fulani hivi walikuwa wanafanyaga, lakini sasa hivi imekuwa ni kimya. Sasa je, kuna utofauti kati ya Zari pamoja na Mama Dangote? Na unafahamu akikasirika mama, basi jua kwamba hata watoto hawatoweza kufanya kitu chochote kile, kwa sababu wale watoto sio watu wazima kwamba wana akili ya kufanya kitu wakiwa peke yao. Kanisa hawa wana simu, wanamiliki matablet, lakini ni kwa habari ya katuni zao, kusema zile eti wanaweza kurani mitandao yao, kujipiga picha na kuposti ama kurekodi video ama kuzungumza kwa video call na ndugu zao, ni kitu ambacho ukiona picha yoyote mpya imetumwa kwa Mama Dangote ama ameiposti Mama Dangote, basi jua directly ni kutoka kwa Zari. Ukiona chochote kile kimefanywa na wale watoto, basi jua kwamba ni kwa nguvu ama ushawishi wa Zari, kwamba fanyeni hivi kwa bibi yenu, fanyeni hivi kwa baba yenu, fanyeni hivi kwa shangazi yenu na ndugu wote wa kule. Lakini sasa hivi kumekuwa na ile hali ya utofauti, na huenda hii ilianza tangu kipindi kile Zari alivyokuja Bongo for the first time, lakini pia hata second time tulikuwa tumeona yuko mbali na hii familia. Pengine Mama Dangote hakupendwa kile, hakupendezwa na kile kitu, na mara nyingi huwa tunarudi hapa kukueleza namna ambavyo hata Mama Dangote nowadays amekuwa yuko nyuma sana hata kuwaposti wajukuu zake wa pande zile za South Africa, na haikuwa kawaida, ilikuwa ni hata wiki mbili hazipiti ama wiki moja tayari kashamposti Tiffah tena kwa picha mpya tu, anasema Zari kweli anapendana na mama mkwe wake sasa hivi. Yani picha hata kabla sisi kuiona tayari Mama Dangote ameshaiposti. Vituko vya wajukuu zake alikuwa anaposti kweli kweli, kama sio Tiffah Nillan, lakini zaidi ilikuwa ni kwa Tiffah. Ni muda mrefu hatujaona. Sasa hivi mwanamke huyu ama bibi huyu anadili tu na mtoto wa Tanasha ambaye ni Nasibu. Mara nyingi sana ukipita kwenye page yake, hata Insta story, wewe unaweza usione, lakini yule ambaye anamfuatilia zaidi huyu mama mara nyingi sana anamposti Nasib na baba yake. Yani ile picha ambayo walipiga kule Kenya, Diamond alivyoenda kule Nairobi Kenya, ndo ambayo yani haikai wiki yeye bila kuishare. Ni mtu ambaye anampenda kweli kweli Nasib sasa hivi. Sasa watu wanajiuliza ule upendo kutoka kwa bibi kwenda kwa huyu mjukuu wake, kwenda kwa wajukuu zake, kwenda kwa Zari uko wapi? Ama ndo Zari aliharibu kipindi kile? Mara ya kwanza sawa, Mama Dangote alikuja akatueleza kwamba aliniambia anakuja lakini yupo kwa kazi zake. Kwa usimlaumu kwa sababu si mara ya kwanza Zari kuja alafu tukashindwa kuonana, au huwa anakujaga afu tunaonana mahotelini, sio lazima aje nyumbani kabisa. Kama ana zawadi za kutoka kwa wajukuu zangu ananipa, na mimi kama nina zawadi kwenda kwa wajukuu zangu nampatia aweze kuwapelekea. Lakini mara ya pili Zari alivyokuja na mume wake, tuliona kabisa akikosa hata muda, japokuwa alikaa siku 4 ama siku 5 ama 3, lakini can you imagine hata 10 minutes hata 5 minutes hakuweza kwenda pale, kitendo ambacho watu walisema kwamba Mama Dangote amekasirika, na pengine ile jambo pengine Mama Dangote alimsema Zari na Zari sasa kukasirika na kuamua kuweka ile mipaka, yani kwamba unajua mtu ukikasirika, kwa hiyo yani unajikuta unakasirika hata zile hasira sometimes watoto wako nao ndo hivyo kwamba bibi yenu ni birthday yake leo, lakini alichonifanyia kanisema mimi kisa sijaenda, ama kanifanya nini, kitu kile alichonifanyia mimi siwezi nikawa na furaha naye. Kwa hiyo pengine kuna ile hali fulani hivi ya kutokuelewana. Na Mama Dangote mara nyingi akiudhiwa huwa anasema, hawezagi kukaa na jambo moyoni. Kwa pengine alimfungulikia Zari akamwambia kitu ambacho umekifanya sio kizuri, na vile alikuja na yule mwanamume, wengi sana wakamwambia wewe Zari unataka kuona upande wa pili wa Mama Dangote, na sio afya, sio vizuri wewe Zari kuja Bongo na mwanaume mwingine, ni jambo ambalo wakati ile familia inakupenda kweli kweli. Yes, na akafikia hotelini wakafanya kuyafanya, akaondoka zake. Kwa ni jambo ambalo Mama Dangote pengine alichukizwa na Zari Kwamba mama huyu amechukizwa. Sasa Zari kwa kuendeleza ujeuri ndo hivyo mpaka this birthday ya mwaka huu hapa anazungumzia jana, watoto hawa wamekaa kimya. Miaka ya nyuma watoto hawa licha ya umbali walikuwa wanazungumza na video call na bibi yao kwenye birthday au ya baba yao, wanaongea naye vizuri, wanamuishi, au wanajirekodi video wakimwimbia bibi yao happy birthday, alafu zile video Zari anaweza kuziposti kupitia kwenye Instagram page zao. Lakini sasa hivi kimya. Jana nimepita nimeangalia naona hola. Leo pia kila muda nachungulia naona hola. Hakuna chochote, even Zari hajafanya chochote kile. Sasa je, kuna usalama hapa jamani? Hakuna usalama hapa inaelekea, kwa sababu sio kawaida. Mama Dangote sio kawaida yake kabisa, eti kukaa kimya bila kuzungumza kitu na wajukuu kuhusu wajukuu zake wale. Sasa hivi mapenzi yote yamehamishia kwa mtoto wa Tanasha. Ndio maana wengine wakawa wanamwambia mama, tumeona upendo umerudi, basi kwa kuwa mmeshare wote siku ya kuzaliwa na Tanasha, hebu fanya kitu basi muishi au pengine mkasherehekee pamoja. Lakini Mama Dangote amenyamaza kimya, hajamuishi Tanasha wala Tanasha hajamuishi Mama Dangote. Lakini mtoto wa Tanasha, Mama Dangote ndiye kipenzi chake kwa sasa hivi, ukiachana na Tiffah, ukiachana na Nillan na issue nyingine kama hizo. Awali kipaumbele chake ilikuwa ni Tiffah sana. Aweza akakaa wiki mbili bila kuacha kumposti ama kumzungumzia ama kuongea nao kwa video call ama kufurahishwa tu na vituko vya Tiffah. Lakini sasa hivi jamani, hili jambo si kawaida kabisa. Na kama Zari amevurugana na hawa watu tena itakuwaje? Yani itakuwaje? Najaribu tu kuwaza kwa sauti. Kwa maswali ni mengi sana. Wengi sana wamepatwa na wasiwasi kwa sababu pia ni kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa. Unajua jambo likiwa sio la kawaida kwamba umezoea kuliona. Kwa hiyo kila mwaka kama ikiwa hivi, na maana hata mwaka huu wengi sana kwa wanatamani kuona kwamba Tiffah na Nillan watafanya nini kwa bibi yao, Zari atafanyaje kwa mama mkwe wake. Jamani, Mbona hata birthday ya Zari ya mwaka jana mama nani Uncle Shamte aliweza kumposti. Bana, umeona kabisa love kama loti. Sasa hii inakuwaje, mbona afanye kitu huko? Alafu hata kama hakuna ile, yani sio mkwe kihivyo, sio mkwe kiukweli kweli, kwa sababu yeye na Diamond sawa wako pamoja, lakini ni wajukuu wa bibi. Ni wajukuu wale, ni wa familia ya kule, kwa lolote litakalotokea kule basi inabidi wahusike kwa namna yoyote. Light kama wangekuwa karibu, light kama wasingekuwa huko South Africa wangekuwa Bongo, ina maana jana kwenye birthday ile wasingeweza kutokea, kwa sababu Mama Dangote usiku wa jana alifanyiwa private birthday party na wanafamilia na watu wa karibu kidogo na ile familia. Ina maana Tiffah na Nillan wangekuwa huko, ina maana siku jana tusingeweza kuwaona kwa sababu mama yao amechukia, ama ni vipi? Kwa hiyo ni vitu ambavyo ndo vinavyosemekana hivyo. Mimi sijajua kama kwako umekinoti hiki kitu, na je sababu ni nini, ikiwa sio kawaida kabisa kwa watu hawa kufanyiana haya mambo. Ni kitu ambacho wengi wanapenda sana wakiwa na ukaribu ule. Yes, yani wengi sana wanapenda vile, na ndio maana wengi sana walimlaumu Zari alivyokuja na yule mwanaume katika nchi hii ya wakwe, katika mji huu wa wakwe, unategemea nini? Na ndio maana pengine hakuwa huru. Sasa nawezaje mimi kumwacha mume na kwenda kule kumsalimia mama mkwe mwingine? Kwani lazima mtoto yule mwanaume anasema hapana, si baby daddy wako, si mmewasiliana, yeye si hayupo, unaenda wapi? Kaa hapa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yule mama vimemkwaza, kwamba ukiwa na watoto wako ndo unajifanya unakuja hapo, ukija kwenye mambo yako unajifanya kama hutujui. Hata wewe binafsi inaweza ikakuumiza. Sasa je, ndio ugomvi huo ulipoanzia Zari kuuhamishia kwa watoto, ama imekuwaje mpaka watoto kunyamaza kwenye birthday ya bibi yao na si jambo la kawaida? Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.